Ni shabiki wa timu ya Kiungani FC wanaume.
Wanaume! Wanaume!
Yeah! Sisi ndo wanaume bado wa shamba moja kama
Moja tu. Moja tu. Okay. Hebu turudi hapa. Mjikati tayari leo rasmi wanaingia katika hatua ya finali. Vipi Mjikati, hamuwaogopi?
unajua kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema, lakini pia niseme Mjikati tunaweza tukasema kifootball hatuogopi, lakini pia naweza kusema tutaweza kuwafikiria. So Mjikati walicheza mpira na Kiungani wanacheza mpira. Huu mpira kwanza nikwambie mheshimiwa, hauna adabu. Au sio?
Eh bana.
Mpira dakika 90 mpira unadunda. So kimaneno naweza kusema vyovyote vile, mimi Mjikati siogopi kama mwana Kiungani FC, muda wowote unahitaji finali igogwe uwanjani.
Mbona ngoja kwanza, mbona watu wanasema huko mara ulikuwa Muwanda FC, upo na imefungwa umeingia Kiungani.
Haijawahi kutokea kuota polo. Kupenda
Hebu Omiali, unazungumzaje la nani Omiali, njoo kwanza.
Maneno mengi ya kuzungumza, lakini nakwambia ukaongerefa
ya kwamba eti Kiungani wameuhonga refa. Ila kama wanakumbuka game ya mwanzo iliyopita walipokuwa wanang'ang'ania ile robo final kuingia, wao walitoa shilingi 50,000 na goli la Kiungani lilifutwa pasi na tatizo lolote. Hapa hawapangalii kama kubebwa wao. Hata zetu sisi pale zinatokea, refari anapenda kwamba twende, hamna faul, umejiregeza. Wao wanang'ang'ania eti kuna mtu kavutwa fulana ama kavutwa mabega ndani ya boksi, hawaangalizi nyingine. Kiufupi ni kwamba hii bwana football bwana, wajipange msimu ujao.
Eh bana, piga kelele oyo oyo kwa Kiungani. Hili ndio nembo la Kiungani bwana, limependeza kweli kweli. Hawa ndio watoto wa Kiungani. Hebu angalia Kiungani, Kiungani Football Club. Eh bwana, Kiungani Football Club.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.